Bana, vipi ndugu yangu?
Eh bwana Tinta baba.
Ushindi ni mwingi.
Da ula ula babangu.
Umekuwa unagusagusa kwenye singeli.
Yeah.
Lakini watu wengi wamekujua wewe kupitia movie na vitu kaa hizo, filamu, ma series hayo.
Filamu.
Yeah.
Huku umekuwa kama unaangalia angalia, ni kwamba unapima pima upepo au unataka kote, au wewe kuna sehemu ambapo unaona mimi hapa ndo nataka nikae.
Unajua mimi kama Ronaldo napiga miguu yote. So unajua eh? Kwa sababu mziki, wakati nafanya mziki pia, yani wakati nafanya movie na mziki pia nilikuwa nafanya way back, so unajua. Lakini mtu wa kwanza kuangalia kipaji changu alikuwa Tin White. Tini ndo alikuwa anaona nasa. Mbona Nagwa wewe kama una kitu wewe? Unajua zile? Kwa hiyo nikaona kumbe akaniambia hebu niimbie. Siku nikakaa nikamwimbia Masonga na twende studio. Kwa hiyo nikaanza kufanya mziki na kuupenda hapo, kwa sababu nyuma nilikuwa naupenda. Ila mtu wa kwanza kunishawishi kuingia kwenye industry ya mziki ni Tin.
Tin White.
Yeah. Yeye ndo alinishawishi.
Yeye alikuwa anaimba kwani ule?
Yule naoma, si alikuwa anachana.
Ah, ule alikuwa anachana, alikuwa anachana.
Alikuwa anachana. Ngoma yake si ipo.
Alikuwa anachana.
Kwa alikuwa anachana Martin. Yes.
Yes sir.
Ukizungumzia kwenye swala la filamu series, lakini kwenye character ya uhuni hatupingwi, Nagwa ndo kila kitu.
Yeah.
Yaani kwenye hiyo character yani hatupingwi kwamba wewe ndo kila kitu.
Ndo kila kitu. Asante brother.
Natamani kufahamu huku kwenye mziki watu wamekupokeaje huko?
Kwenye mziki huko kuna vibe kwa sababu kuna watu pia yani wasiponiona naimba inakuwa wewe mwanangu sasa mbona hata nyimbo hatuoni, unajua eh? Lakini pia inanipa power ninapokuwa natembea. Unajua eh? Kwa sababu sisi watu wa movie tumejikita kwenye movie. Sometimes unapewa mialiko kwamba njoo labda Songea. Songea wewe huwezi kwenda kutwa special appearance. Si unataka na burudani tuone. So vitu hivyo pia vinanifanya kama mimi msanii nianza hapo, okay? Kumbe nikiwa nafanya movie sawa, lakini pia kuna kitu cha ziada ambacho kinabidi kinitie nguvu uwepo wangu pia.
Niongezee.
Kwa hiyo imenifanya mpaka nikawa nafanya pia muziki. Yes. Okay.
Okay.
Yeah.
Nice. Mwanzoni nakumbuka kipindi ambacho unaanza tulikuona uko ulikuwa unafanya sana na Mkojani.
Yeah.
Baadaye zikatokea sitofahamu, kila mtu akachukua tano zake, kila mtu nini ambacho kiliwatenganisha?
Yeah. Yeah. Mimi naamini ni biashara.
Na ilikuwa kwa ubaya pia.
No, haikuwa kwa ubaya.
Ilikuwa kwa ubaya bwana.
Hamna, haikuwa kwa ubaya kwa sababu gani? Unajua yule ni mjomba na ni mtu ambaye amenilea. Na mtu ambaye amekulea, amekuheshimisha kwenye industry ni mtu ambaye inabidi umpe respect.
Kabisa.
Unajua eh? Kwa sababu mimi mtoto wa Uswahilini, siyajui maisha makubwa watu wana vibe vipi mjini, sijui watu wanaendaje. Kwa hiyo ni mtu ambaye amenionyesha njia, still bado nina respect yake kubwa ambayo ipo, najua huyu ni mjomba. Unajua eh? Kwa sababu wakati mimi mara kwanza naanza kufanya game, Tin White ndo mtu ambaye aliniona. Yaani walikuwa wako wote, lakini Tin ndo aliniinspire akaniambia, mdogo wangu angalia sasa. Yaani Tin aliona vipaji vyangu vyote viwili. Siku ambayo nakutana na Tin nilikuwa naenda kufanya, ilikuwa kuna party moja nilikuwa nimeiandaa. Ilikuwa ni maeneo ya Mbagala kule. Lakini Tin alivyoniona akasema, mwanangu mbona kama una kitu kikubwa sana. Yeye aliona na perform akaniambia, wewe mwanangu nataka uwe msanii. Kesho nakuandikia movie ambayo inaitwa Ngoma Nagwa. Lakini ujue way back mimi nimeaso sana kuhusu habari za movie.
Ah, okay.
Yaani nilikuwa hadi na mavikundi nafanya nao mazoezi nini. Kwa hiyo nikaacha kutokana na harakati za maisha, unajua.
Lakini wapi
Kwa hiyo nikasema hapa sasa mimi najikita kwenye harakati zangu nyingine. Kama karata yangu Mungu ilinipangia kwenye uigizaji still itakuja. Umenisoma? Kwa hiyo pale sasa mimi nikaanza harakati nyingine kabisa. Kwa hiyo nikaacha, nikaona nafanya tu sanaa ya stage, unajua zile, nilikuwa ni host pia way back huko. Kwa hiyo sasa Tini alivyokuja kuona ile show yangu alipenda kwa sababu niliua sana kwenye mashow. Unajua mimi ni mtu mbadi. Kwa hiyo kwenye mashow ilikuwa ni hatari. Tini alivyoniangalia akanikubali siku ile ile. Kesho yake akamwambia director, niandikie movie kutokana na umwamba jinsi alivyo hivi. Na tukimtia kwenye movie na kuna kitu. Siku ambayo anaandika movie ya Ngoma Nagwa ndio siku ambayo movie ya Ngoma Nagwa inatoboa.
Ah, kwa hiyo ndo aliandika.
Kwa hiyo ndio ilikuja na jina lake automatically. Kwa movie ya kwanza ndo Mungu alibless hapo.
Hapo hapo tukaondoka.
Na ndo jina la Ngoma Nagwa likaanzia.
Ndo safari ilipoanzia.
Mwanzoni ulikuwa unajiita nani?
Jina langu kabisa wananiita Shetani. Shetani mweusi. Unajua nilikuwa napenda kujiita Shetani kwa sababu kwanza mimi nilikuwa yani sipendagi kufananishwaga na mtu wote. Yaani wewe unapofanya mambo usinifananishe na mtu yoyote yani. Na ndio maana nilikuwa mimi niko tofauti na watu wote. Kwa ni kitu ambacho wanangu wakaniambia, mwanangu pigo zako za kishetani. Nikamwambia mimi ndo shetani. Sasa unamsikia yule ambaye anahubiri ubiri nini apendwe, mimi ndo level zake ndo hizi.
Ndio mwenyewe.
Kwa hiyo hata Tini alipokuja kusikia jina la shetani anambia, da, inabidi tukubadilishe jina na upate jina fulani la kiroho mbaya kutokana na huo muonekano wa kishetani.
Muonekano wako.
Nikaambia sawa, ndo akaandika movie inaitwa Ngoma Nagwa. Kwa katika movie zangu zote kwamba nilikuwa nikifanya movie mtu wewe si Nagwa wewe, Nagwa, unajua zile. Yeah, kwa hiyo ndo jina likawa limeenda, lakini jina langu la kuzaliwa, jina langu mimi la kizungu kidogo, kwa hiyo jipange, naitwa Hamilton.
Nago. Hamilton.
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 Yes, Hamilton. Hilo ndio jina la kizungu. Umenisoma. Kwa hiyo ndo jina langu kabisa
Nakubali.
Okay.
Ushindi.
la ugaya.
Sawa. Wa muonekano wako wa kitofauti kama ulivyo na the way pia ambavyo unajiweka, umeamua kujiweka kitofauti.
Yeah. Yeah.
Watu wengi wanapata maswali mengi sana kuhusiana na swala la mahusiano.
Yeah.
Kwamba bwana Nagwa hivi itakuwaje? The way ambavyo ana act anaonekana ni mwana fulani hivi muuni.
Yeah. Yeah.
Kwenye swala la mahusiano watoto wa kike yani inakuwaje? Hivi Nagwa kweli anaweza kawa yuko room na baby wake kabisa akawa anabembeleza baby ni kweli?
Wadogo zangu wanajuaga, yani mimi sitokagi chumbani. Yaani mimi nikiwaga ni nalia sana kwenye mahusiano. Usifanye masiala tena zile love you baby please I'm sorry. Sorry mimi nakosea eh. Kuna bikira nikiongea na simu hauwezi jua mwamba ndio yule kwenye movie. Mapenzi achana nayo bwana sana. No sana.
Mapenzi kitu kingine.
Hatari sana, hatari sana.
Natoka kwenye mahusiano?
Yeah, mahusiano yapo kwa sababu mimi mtoto wa kiume nafikiri shida zangu namalizia wapi? Kwa kuna mazingira ambayo lazima niweke mbegu zangu zikae sawa ili maisha mengine yaendelee.
Nakubali. Nakubali.
Siwezi kuzitupa ovyo.
Hivi wanavyokufananisha na Burna Boy inakuwaga aje hiyo? Na ushajicheki kwenye kioo afu kamweka bana hapa afu kajiona mbona kama bana mtupeni.
Bwana hizi bwana mimi nishazipata nyingi sana na huwezi kuzikataa. Umeshanisoma bwana bana boy bana boy utafanyaje sasa?
Ila wewe ukiziweka picha zako na wewe unaona kuna kitu hapa.
Ya, kuna kitu lazima ukione kwa sababu lazima mwenyewe ujifananishe.
Mimi mwenyewe namuona Bana Boy. Mimi mwenyewe namuona Bana Boy hapa.
Umeona, kwa kuna mazingira ambayo lazima mwenyewe ujifananishe kwamba okay sasa huyu ananiangalia na mimi ngoja nijiangalie kwenye kioo. Huyu kweli huyu ngoma nako lakini huyu bana boy. Kwa majina tu yale ya.
Majina tu.
Yes.
Okay. Nataka nijue pia umekuwa unafanya series nyingi sana.
Yeah.
Mnakuwa mnakaa camp, wanasemaga camp eh?
Kambi.
Yeah, kambi.
Kambi, kambi.
Yes.
Umekaa sana kambi huko wapi?
Yeah.
Huko mbali huko.
Sana, kambi nyingi sana.
Ila watu wengi huwa hawaziamini zile kambi, huwaga wanasema kuna vitu vingi sana huwa vinatokea kule.
Yeah.
Vitu
Kama vitu gani? Vitu vingi kwanza. Kwa sababu naweza nikasema ya. Hapo sivijui.
eh?
Hebu niambie sana vitu gani?
Wanadai kwamba mara nyingi kama kuna wanawake, hata mwanamke akipewa sini ni mpaka amefanya tukio fulani labda na ambaye ndo anasimamia ule
Yeah.
Hiyo series director labda ama
mchongo ili aweze kupewa main character au aweze kuonekana pia kwenye hiyo series.
hiyo series.
Yeah.
Hizi zimekaaje hizi?
Bwana mimi kuna siku nilishaisemea hiyo. Hata pia dada zetu nao wanapataga changamoto nyingi. So huku tu kwenye vitu vingi sana. Unajua eh? Yaani changamoto zinakuja kwenye mahusiano. Kuna mtu mwingine akupi kazi. Si ushanielewa? Yaani mimi siwezi kukupa kazi mpaka tuwe kwenye mahusiano. Hivyo vitu vinakuaga sehemu nyingi sana. Lakini pia kwenye masuala yetu ya kambi, kuwa na mahusiano ni kitu cha kawaida kwa sababu pale tunakutana na watu wengi. Umenisoma? Lakini kwenye hizo hizo kambi kuna watu wanakutana na wanaoana. Kimasiala tu wamekutana tu kambini wanaoana. Kwa hiyo hivyo vitu haviwezi kukataliwa. Kwenye watu wengi kuna vitu vingi.
Vipo, kuna vitu vingi kweli.
Yeah.
Sawa sawa.
Wewe kwa upande wako vipi?
Mimi chakali chakali hapo mpa, unamkamata mlevi unamchinja baharini baridi. Linapotokea sisi tunaliwasha. Si unajua bahati za mtende kudondokea kwenye mwembe.
Moja kati ya video kubwa ambayo ulifanya na iliondoka pia ni kwenye Doctor na Mbosso.
Yeah. Yes.
Bwana mule tuliua sana ndugu yangu nawe.
Bwana asante sana. Shukrani sana.
Ilikuwaje ukawa ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki kwenye ile video?
Mbosso mimi ni mwanangu way back sana. Nilikuwa namuonaga kipindi kile kwa Mkubwa Fella kule anakuja, sababu mimi nilikuwa mkubwa na wanawe kule.
Bwana naye.
Kwa hiyo nilikuwa namuonaga, ni mwanangu, ni mtu ambaye yani sura yake kwangu haiwezi kupotea. Kwa hiyo alivyokuwa na ile kazi akanicheki, bwana vipi bwana, kuna jambo moja mbili tatu. Nikamwambia inawezekana, kesi ya mjumbe hiyo baba. Tunamaliza wenyewe. Kwa hiyo basi poa, tukapanga ile project na lakini nilienda mara mbili I think. Tulifanya mara ya kwanza, akasema bwana jambo limekuwa vizuri, sasa inabidi tushoot video official. Kwa hiyo nikaenda nikaua tena jambo la pili. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu yangu tunakubaliana, tunapendana in short. Yeah.
Kuna kitu.
Kulikuwa kuna ugumu wote?
Hamna ugumu wote.
Nakubali.
Yani ilikuwa kama vile si unajua kama kobe kumchinja baharini.
Dunga Mawe pia ulishiriki pale na ilikuwa poa sana.
Yeah, tuliwa Dunga Mawe pia mwanangu Kontao nilichinja naye.
Uliokota sana.
Kuokota wapi, ndo maisha yetu yale yale. Sasa mmoja unakaa unaweza kumpigia hata mwanao bwana nina shida ya kula hata maharage huko. Ndio hivyo maisha yetu, atafanyaje baharia?
Au sio?
Kichizi boti lazima tumkamate chizi.
Au sio?
Yeah.
Nakubali.
No.
Movie imekubadilishia vipi maisha yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna vitu vingi sana nimevifanya. Lakini pia kwenye kubadilisha maisha, unajua nilikuwa siamini kwamba unaweza ukawa star, unajua way back. Lakini pia nilivyokuja kuona kwamba mimi ni star kumbe. Kwa hiyo kuna vitu vimenibadilisha, ni maisha yale ya kuishi. Unajua zamani tulikuwa tukitembea ni sio poa. Yaani ni hapa route, yani hapa mwanangu nikikwambia oya mwanangu nimetoka zangu Ubungo yani kwa miguu, yani lazima ukubali. Kwanza ukiniangalia tunajua mguu wenyewe umekula socks ya vumbi huko. Unajua zile?
Yeah.
Kwa hiyo kuna lifestyle fulani hivi yani Nimebadilika kiasi kikubwa.
Mm.
Kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu ambaye nakesha sana ni usiku, yani mimi kulala kwangu mzee ni saa 11. Yani nilikuwa sio mtu nikizurura ni nimechoka ni sio poa.
Mm.
Lakini sanaa imenifanya kwamba nitulie, niangalie kwamba okay mifumo ipoje.
Mm.
Relax, unajua zile hutakiwi kutembea.
Mm.
Yani kuna mifumo fulani unajiwekea kama msanii.
Mm.
Kwa hiyo vitu vile vimenifanya yani nimebadilika sana.
Najibrandi. Mm.
Au sio?
Yeah.
Watu sawa, watu wanaamini pengine wahuni ndio wanaweza kawa ni washikaji zako wa karibu sana,
Okay.
Yeah.
na ndio maana pengine unayo maneno fulani vya kipekee ya wahuni na nini na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Una chill sana kwenye vijiwe maskani na wahuni sana.
Mimi tuseme kwa sababu kari yangu nimetengeneza kuwa na washikaji.
Mm.
Yaani washikaji, yani wauni mimi ndio washikaji. Yaani wanaamini kwamba huyu ndio mwanetu.
Mwanetu.
Sio ushanisoma.
Mm.
Kwa hiyo kuna sometimes umefika uweze kukurupuka tu, ah mwanangu vipi?
Mm.
Umetembea, umeshuka kidogo, umekaa, huyu bwana kataka sigara. Bwana vipi bwana Nagwa bwana mchukulie sigara.
Mm.
Wewe mwanangu wewe leo sio unataka nini? Enjoy ni maisha. Umekaa. Kwa hiyo pale unapata vitu kwa sababu kuna maisha huwezi kukaa ndani ukapata kitu.
Kitu kweli kabisa.
Sio umenisoma, wewe somo wa Kizalamu sasa umefungiwa ndani, tusubiri bwana babu harusi anakuja kuchukua muda wote ukampikie mumeo.
Mm. Eh.
Ah ah. Si unajua?
For sure, yeah.
Kuna maisha ambayo lazima tutoke tujifunze.
Mm.
Alafu tunaporudi sasa tuna discuss kwenye maisha yetu kwamba okay nimeenda, wewe umesikia mwanangu pale kuna moja mbili tatu.
Mm.
Kuna juzi kati nimetoka kuandika movie, yani movie ambayo nilikaa tu ndani lakini niliipata kwa mshikaji.
Mm.
Yani kwamba alikuwa tu anasimulia kitu kwenye story, mimi nikaondoka nacho nikamwambia mwanangu hichi mimi naenda kufanyia kitu kweli mwanangu, na nimeshoot movie.
Mm. Ukaona ni movie.
Kwa hiyo still tunapotoka kuna vitu tunajifunza.
Mm.
Hata kama tumekaa ndani muda mwingi tunasema huu usiku bwana, wasanii kawaida yetu kutoka usiku.
Mm.
Ngoja nikatembee sometime, unaenda kukutana na watu, unabadilishana mawazo na unajua zile.
Usiku. Mm. Mm.
Yeah, kwa kuna vitu tunavipata.
For sure. Au sio?
Yeah.
Karakta yako ya uuni, ushakutana na wauni na wakakwambia ni wewe unajifanyaga muuni, sasa ngoja leo tukuonyeshe leo.
Yes. Sana. Hiyo kaliua hiyo.
Ilikuwaje?
Hiyo kaliua hiyo.
Kaliua.
Ilikuwaje?
Hiyo kaliua hiyo.
Eh.
Hiyo nakumbuka tulikuwa tumeenda zetu kwenye show, mimi na mwanangu huyo hapa, mchiziboti wangu nani, ndugu yangu DJ wangu hapo.
Yeah. Mm. Mm.
Niko na mwanangu huyo hapa, tukaenda zetu kutafuta ugali wetu juu. Sasa tumeenda juu kule, ile show jamaa ilibidi watulipe. Ya kwamba washakubaliana wenye maukumbi manini, wakatuletea sasa miusho kwamba msanii kashafika.
Mm.
Mm.
Sinabidi nipige show mimi nikimaliza nitembee.
Utembee.
Si unajua sasa nimefika jamaa yule ambaye mwenye ule ukumbi wake anasema msanii hapandi mpaka apewe hela yake ya ukumbi. Kwa hiyo jamaa kumbe na wao walikodi ule ukumbi kwa kupigia show, lakini pia walikuwa hawajaulipa.
Mm. Walikuwa hawajaulipa.
Na watu mdao ndo walikuwa wanaingia kinoma noma.
Mm.
Mm.
Mzee si unajua ndo mtemi yani.
Eh.
Si unajua?
Mm.
Mzee sikatuletea rafiki yangu unyang'au.
Mm.
Eh.
Si tumetulia, anasema hapa mpigi show mpaka nilipo hela yangu. Tukamwambia sawa, haina noma. Sasa kule kulikuwa kuna mdogo wangu huyu hapa na huyu ndo DJ.
Mm.
Eh.
Ndo kashapanda mpandishe msanii.
Eh.
Yeye ndo kashikwa akavuliwa sijui nini, oi vitu vyenu haviondoki. Mimi nakuja kusikia bwana msanii kuna watu wanaita unyang'au huko. Nani anaita unyang'au? Ndo tukaenda oya kwenda pale, ule baba mwenye nyumba sio ndo mwenye ile baa alileta vurugu sana. Kuleta vurugu ndo wa masela. Sasa ndo tunatoka nje, wanadai sasa, wanasemaje msanii hajapanda, sisi hela yetu tunawadaka nyinyi.
Eh.
Oya sanya fanya kama unakusanya.
Eh.
Sio nisoma hiyo.
Na nyie mko hamna ulinzi hamna nini?
Hiyo. Mlinzi ngoma nagwa ulaula ungutole jicho. Nikikutolea jicho hatari.
Eh.
Oya, huyo DJ asishikwe yani. Fanyeni mambo yenu yetu DJ msimguse.
Eh.
Tutaumizana.
Mm.
Wale mabwana tikilitaka, wale lilitokea titi, watu walikuwa kama 200. Unajua watu kwenye ukumbi, watu wote wametoka nje yani wanashuhudia titi.
Eh. Eh.
Kama hata mdogo wangu huyu anataka kukimbia, wanamkimbilia watu kama 20 kamata. Wewe unakimbilia ikiwa kimbia wale jamaa wanakimbiza, mimi namkimbilia yule. Huyu mdogo wangu sasa wanamkimbiza, wakimkimbiza, akirudi kwangu mimi ndo tagi watu wote wanatulia.
Eh.
Ngoma nagwe na sebenza.
Mm.
Oya.
Hatari hiyo.
Huwa ngoma nagwa la. Jichanganye sanya. Ukutane na Masela. Oya Masela, unajua Masela wamepinda.
Eh. Eh.
Eh.
Sisi tunataka hela yetu. Hapo wako mkoani, hapo wanatamba.
Hamja perform.
Aya, hapo tunatamba kwao sanya. Sisi tuko watu watatu kama unavyotuona hivi.
Mm.
Mm.
Oya.
Mtu kwao.
Oya mimi nilichokifanya pale nikasema sasa dogo zangu, huyu si ndo limetokea titi. Kamata hapa tap tap, mimi nikaenda pale utuo kwanza, nikasema hapa utuo kwanza najiwekea gadi.
Mm.
Sio tukaonekana sisi ndo tumeanzisha balangano.
Mm.
Linapotimka sasa hapa kama mtu kapigwa chupa ya kichwa tuumizane wenyewe kwa wenyewe.
Mm.
Si unajua zile?
Mm.
Mbona jamaa mwenye bali kimbia.
Mwenyewe.
Kwa na watu wakawakaushia.
Mwenyewe. Mbona vitu vya wadogo zangu, sio kapewa laptop yake, sio kapewa vitu vyake vyote, sio kila kitu karudi. Watu tukarudi zetu mjengoni tukatulia. Asubuhi tukapiga ilikuwa saa 8, kwa saa 10 Baada ya lile titi kuisha ndo akaja kutuomba radhi, bwana tunaomba bwana nyinyi wasanii bwana tunaomba mtuimbie bwana Nagwa.
Mm.
Najua pale mashabiki zangu walikuwa wengi sana.
Mm.
Kwa hiyo akaja kuniplease yani nisiondoke nikaimbe kwenye ile show.
Inabidi uimbe.
Mm.
Kwa da mimi nikabidi nitoke sasa, nikaona mimi maisha yangu ya Uswahilini hao ndo wanangu, yani wanaonipambania hawa.
Mm. Wanangu eh. Mm.
Nikawaimbia hata kama wakiwa sita,
Mm.
Mm.
mimi nitadili nao. Wao walijaa watu. Yani mpaka tunamaliza ile show. Wewe ilikuwa sio poa. Lakini yote ni kwa sababu pia title yeah ilinibeba.
Mm.
Mm.
Yes.
Okay.
Ushindi ukakuwepo.
Oh, noma.
Nakubali mzee wangu.
No.
Nilikuwa nataka nisemee, nilikuwa nasema muonekano wako pia kuna vitu ambavyo unavikosa pia
Yeah.
Eh, unavikosa eh.
sometime kuna dili labda unazikosa labda kwa sababu ya muonekano wako.
No, unajua mimi siwezi kujutia kwa sababu mimi niko kwenye career.
Mm.
Na unajua na hii ni sanaa, unajua mimi niko kwenye sanaa. Kwa hiyo msanii ni umbo lisilosanifika. Yaani huwezi kunisanifu kwamba mimi kwa sababu ya muonekano wangu. No, hii ni sanaa.
Mm.
Talent. Yaani siwezi kufanya vitu kama hivi nikiwa sina kitu chochote.
Mm.
Kwa hiyo naamini kwa sababu ndani yangu kuna kitu.
Mm.
Yeah.
Okay.
Oh, yeah.
Tofauti kabisa yani.
Mm.
Sio mtu ambavyo yani kwenye maisha ya kawaida
Unavyomuwaza
Yeah.
sio mtu ambavyo unaweza kumwaza kwamba atakuwa muuni nini na nini.
Muuni hadi wa tabia.
No.
Ah, no, tabia sasa mwanangu tungeishi na familia kwa sababu sisi tunajua sisi tumezaliwa,
Mm.
Mm.
tuna wazazi. Kwa hiyo mzazi napo anategemea kuona mwanae unakuwa na heshima.
Mm.
Unajua hapendi kuona mwanae tu sawa wewe ni muuni, yaani utamuonyesha kwamba wewe mbe mkubwa uniambie kitu. No.
Mm.
Sisi tunaangalia maisha, kuna leo na kesho, kuna familia, kuna watoto sisi tunao kwa wanatuangalia, unajua kwamba huyu ndo mshua.
Mm.
Sasa mshua alikuwa anaendaje?
Mm.
Akija kufuata pigo zetu atakuja kupotea. Kwa hiyo sisi tu tunajaribu kuishi na yale maisha yetu, tunawaelekeza watoto wetu, bwana maisha yako hivi.
Mm. Mm.
Sanaa tuachie wenyewe kwa sababu sanaa ina uchizi ndani yake.
Mm.
Kwa hiyo atakapokuwa akuwe tu kwenye misingi yake.
Mm.
Okay.
Sio umenisoma?
Yeah, yeah.
Kwa heshima ndio kila kitu kwenye maisha yetu.
Nakubali.
Sahihi.
Yeah.
Tuna tattoo ngapi mwilini baba?
Sijui mama dress usio kwa 79 13 7. Nimeangalia kwa haraka haraka kama 47.
Eh.
Na hapa juzi nilikuwa nafikiria nikamalizia tatu yangu ya mgongoni. Unajua na tatu kubwa sana.
Mgongoni.
Bonge ya tatu yani sijaimaliza kwa inaniumiza. Unajua mtatu nao ule ukiwa mkubwa inabidi ujitundike sana sindano za kutosha. Kwa sasa nilikula sindano yule jamaa nikajua atamaliza.
Eh.
Sindano zimeisha ganzi, mzigo bado unadai.
Kwa inabidi tukaimalizie.
Kwa inabidi tukamalizie. Haya.
Zote zina maana.
Ya, kila tatu yangu na maana siku kwenye mgongo nimechora sura yangu.
Mm.
Kwa ya, kila tatu yangu moja na maana.
Ah. Okay. Ina maana. Tattoo yako kubwa unayoipenda ni ipi na ina maana gani? Yaani tattoo ambayo hii bwana ndio unaikubali kwenye mwili wako hii.
Bwana mimi naipenda tatu zangu zote nazipenda na siwezi kuzibagua tatu.
Okay.
Yaani mpaka unaona nimechora.
Mm.
Ah brother.
Unaipenda.
Naipenda. Naipenda sana mchaka.
Ya msalaba hapa mbele hii kwa maana gani?
Naipenda sana.
Ina maana gani?
Mimi ni Mkristo.
Ah, okay.
Yes. Leo sema kwamba mimi jina langu Mohamed Tony Mchaga, mbona unaniuliza majina hayo?
Ama
Japo kuna watu hapa watakusikiza jina langu mara ya pili walichukua wakafanya mambo yao bwana. Umenisoma madabu yangu.
Eh.
Yeah. Kwa hivyo.
Mimi nakumbuka kuna siku tulikuwa na dada yetu Shishi. Akasema moja kati ya kitu ambacho anajutia ni kuchora tattoo. Kwa sababu ukija kuzeeka ndo unakuja kuona ubaya pengine wa kuchora tattoo.
Ubaya wa kuchora tattoo. Mm.
Kwa upande wako vipi?
Mimi siamini kama kuna uzee kwanza. Mimi siamini kama kuna uzee. Au unaamini kuna uzee?
Au uzee upo?
Ah, hamna. Wewe unaamini kuna uzee Mchaga?
Sema juzi kati nitatoa mfano mmoja.
Mm.
Juzi kati hapa Fid Q alikuwa na launch, nadhani ilikuwa sijui ni album sijui ni nini somewhere.
Mm.
Ulimuona mzee Zahiri Zoro, babake Banana Zorro?
Yeah.
Mwangalie yule mshua. Wewe utakuniambia mzee yule. Yule dingi. Yaani wewe huwezi kumuita mzee, unamuita mshua.
Babake Banana Zorro anaweka vitu bado eh.
Yaani ndo yani wewe huwezi kufikiria. Ukiona hivyo na yani wewe ndoto zako yani wewe unaona mimi nimefeli. Yaani kuna vitu ulikuwa unavitamani kuvifanya. Yaani sasa hivi ndo unaona da ningekuwepo na no, kila kitu kina sababu. Sio umenisoma mzee?
Mm, mm.
Kila kitu kwenye maisha yako kina sababu.
Kina sababu. Mm.
Si unanielewa?
Mm.
Mm.
Leo umevaa nguo hiyo sio ina sababu wewe kwa nini umevaa hiyo? Unaipenda labda.
Mm.
Yaani kila unachokifanya hatua yako moja ina sababu na wewe.
Mm.
Mm.
Tattoo huwezi kuniambia eti ina sababu ndio maana ulichora. Yaani Mungu ana kusudio lake kwako.
Mm.
Si unanielewa?
Nakupata.
Yaani kila unachokifanya, kila movement yako, kila unachokifanya, sasa hivi uko hapa, zina sababu, ni sababu za Mungu.
Mm.
Mungu ndo anajua wewe una lengo gani. Kwa hapo usije ukajutia kwa.
Kwa nini uko hapo?
Yaani usije ukajutia da mimi kwa nini leo nimevaa miwani hii meupe.
Mm.
Mm.
Na majuto yako Mungu ndo ya mimi nataka ajutie.
Wewe tattoo yako ya mara ya kwanza kuchora ulichora mwaka gani?
2016.
Ulikuwa kwenye mazingira gani?
Haya maisha yetu ya Uswahilini, kindaponda, kimbiza kimbiza.
Ya uigizaji.
Au ulikuwa na mwana hapo unaona nachora afu ay bwana ngoja na mimi nichore.
Moja napenda kuishi na mabrother ambao pia yani unajua sipendi kukaa na kilaza.
Mm.
Yani mimi sipendi kukaa na kilaza. Yani na watu walionizunguka wawe na, yani wawe na kitu cha sababu ya kunizunguka.
Mm.
Usio unanizunguka tu imradi tu umekuja na pikipiki yako ushinde nyumbani kwangu tupige story.
Mm. Una faida gani kwangu?
Yani wewe ukiona uko karibu yangu nitakupigia simu, mwanangu vipi? Wewe inakuwa ukiona nimekupigia simu una sababu kubwa na mimi.
Mm.
Mm.
Sio nisoma hiyo damu yangu.
Nakuelekeza.
Sio kwa kuwa na washikaji tu ambao hawana faida.
Yani una sababu kubwa. Kwa hiyo unaona timu yangu yote hii ina sababu ya kuwa na mimi hapa.
Mm.
Unisoma Sanya.
Mm.
Na ndio maana unakuta mimi yani napenda sana kuwaongoza wenzangu.
Mm.
Yani sipendi kwenda long, yani najua kwenda long ujue ni mbaya sana.
Mm.
Yeah.
Sahihi. Tunamaliza au sio eh?
Tumalize.
Tunamaliza au sio?
Na mademu wangapi au?
Hapa kuna swali moja jamaa anauliza.
Toka hapa.
Eh?
Anasema mwanamke ambaye alikuacha kwa sababu zipi? Na kipindi hicho unakumbuka pengine alikuacha wewe kwa sababu zipi?
Mimi mwanamke aliniacha bana kipindi hicho mimi hata sijielewi yani. Sina hela wala nini, kapuku tu mwanalizombe.
Mm.
Si unajua si ile cheleko cheleko, shughuli sio yako lakini unaingilia kati.
Mm.
Nakumbuka kuna siku moja mimi mwanangu Sanya, hii sanaa itakuja kuniua.
Mm.
Yaani mimi ndo napenda sanaa, yani kwenye makundi uniambii kitu afu nikawa katika ile sanaa yangu nimempata demu mkali.
Mm.
Yaani kwa wanangu lazima nikija nitambe kwamba wanangu nimepata chuma hicho,
Toto.
Unaona mtoto huyo?
uniambii kitu. Oya mtoto hatari.
Eh.
Mtoto wa Kiarabu, mtoto kweli kazimika na miziki ya kiuni, maisha yetu ya kawaida kindaponda.
Mm.
Mm.
Mimi sina shughuli ya kufanya, shughuli yangu mimi uigizaji.
Eh.
Na kipindi hicho najua hujatoboa, ni wewe ndo kwamba una aso harakati zako, uingie mazoezini, maisha yaendelee.
Mm.
Alafu ndo mtoto naye kanielewa kinoma.
Mm.
Kweli mimi nikatorokaga nyumbani bwana. Wa!
Mm.
Nikamchukua demu tukaenda tukaishi yani kwa mwanangu, nikamwambia mwanangu wewe una ghetto, mimi ghetto nalo, namleta mchumba tuje kukaa hapo hapo.
Mm.
Hapo hapo na mwanao.
Kwa mwanangu wewe. Nakumbuka Tandale hiyo.
Eh.
Si unajua ile.
Au unatupanga eh?
Sile sasa mimi sinakupa maopo kwani mimi
Eh. Eh.
shangingi.
Ehe.
Eh.
Umenisoma ile mwanangu kweli, mwanangu baridi njoo naye. Mimi kweli nikasogea pale ghetto, nikufika ghetto kweli. Mama mtu alikuwa ananizingatiaga yani kwamba mimi nikipoa hivyo analitoa mbala, yani masimu ya hatari.
Mm.
Mm.
Na mimi nikiangalia maisha yangu ungaunga na kitochi.
Mm.
Si unajua?
Mm.
Mm. Kiufupi alikuwa anakuzingatia.
Mazingatio yote, yani unajua ile mchizi anazingatiwa.
Eh.
Sasa mimi nika labda ile yana bwana mimi naenda kwa shangazi, si unajua zile. Unaenda kwa shangazi, kwa shangazi wapi?
Mm.
Mm.
Naenda hivi, si unajua, afu mtoto si unajua mtoto wa Kiarabu yani, si unajua mtoto wa Kiarabu jinsi
Mm. Mm.
Mm.
alivyo.
Mm.
Mm.
Sasa mimi naona rangi yake na mimi tofauti, huyu kweli anaenda kwa shangazi.
Eh.
Si unajua wale hawapendagi shida.
Eh.
Mm.
Mimi najua kweli anaenda kwa shangazi. Sasa siku niko na geto akaanza kuniambia unajua nini?
Mm.
No, kabla hapo akawa alizile nenda kwa shangazi. Kuna siku nimechukua simu ile jamaa akatuma message umefika.
Mm.
Kuangalia hivi hii si namba mchumba hii umwamba nani huyu?
Mm.
Nikachukua simu nikamwonyeshia wewe umefika, unaulizwa. Nimefika wapi wewe, sijui mjomba, sijui alikuwa anafanya, nikamwambia baridi. Mimi nikachukua ile namba nikaitulia yangu nikasina nikampoa, si unajua.
Mm. Mm.
Mm.
Lakini akili hainipi mwanangu Sanya.
Eh, huyu nani?
Si unajua mwanangu anauliza afu wewe ni mtu kaenda kwa shangazi karudi afu unasikia umefika.
Eh.
Afu mjomba hawezi kutuma message hiyo umefika hivyo yani. Si unajua kwa
Eh, mjomba anatuma message umefika eh.
yaani message fulani sasa mjomba ina heshima kidogo. Si unajua? Hadi umefika. Nikawaza na nimefika. Mimi sio kweli, mimi nikamvutia uzi huyo. Tua. Kama Mungu tu. Oya vipi? Umbola sio mjomba huyo.
Mm.
Shwari vipi? Poa. Bwana nilikuwa namuulizia manzi fulani anaitwa Zakia, mtoto mzuri.
Mm.
Zakia. Okay, ndio aliniambia anakuja kwa kakake. Jamaa kaniua hiyo.
Ai.
Aliniambia ndio anakuja, vipi amefika?
Eh.
Nikamwambia hamna, kwani wakati hamna. Kwani wewe nani?
Mm.
Nikaona hapa ngoja nijitoe kwanza. Mimi yule sister yangu ule. Mimi shemeji yako mwanangu alikuja huku nini? Sema nimebunda bunda naye kaondoka. Kaambia baridi, nikakata simu. Na ngaona kumbe wewe unaniletea mimi madharau.
Kumbe. Mm.
Nikaanza kumsomea kesi kiuni. Unajua kesi ya kiuni ninavyosoma.
Mm.
Ulienda wapi?
Kwa hiyo unapiga mwanamke.
Oh, nashindilia.
Ah.
Yo, si unajua maisha ya utoto, maisha yale, sijui maisha.
Eh. Eh.
Si unajua shindilia mibao, sijui mapenzi babu.
Eh. Mm.
Unajua zile ndo nijuta demu mmoja kama mamangu mzazi.
Mm.
Si unajua nilikuwa na demu mmoja kama mamangu mzazi, yani sina demu mwingine.
Eh. Mm.
Niambie ulikuwa wapi? Demu ananiambia, mimi bwana, mimi sikupendi wewe kwa sababu una hela. Kwa hiyo inabidi utafute hela, wanaume wenzako wanatafuta hela.
Ah.
Kauli nzito hiyo.
Pale ndo nguvu ziliisha za kupiga. Nikamwambia haya, mke wangu nikupikie chakula gani? Oya, alivyoniambia vile mwanangu, nilishiwa kila kitu, kwa sababu demu alivyoniambia vile, mimi nikaanza kwenda kufanya kazi kwenye kutindua magorofa.
Mm.
Wewe unajua gorofa wewe?
Du.
Unajua nyundo, upige nyundo utoboe ukuta.
Ukuta. Eh.
Alafu linge lile boksi la umeme. Wewe unafanya masiala nini?
Mm.
Ikifika saa 6 naanza kula kabla ya saa 10 kufika. Maneno ya demu yalivyokuwa yananichoma, maana napiga nyundo kwa hasira hadi wewe. Dharau. Sipendi dharau.
Eh.
So poa.
Hatari.
Oh, so pi mzee.
Ah, bwana noma.
Noma kabisa. Kwa hivyo nilijifunza, kwa ndo mwanamke ambaye alinichanganyaga sana.
Hatari.
Da.
Alinivuruga, ndo tangu hapo nikajifunza kwamba inabidi tutafute sana hela.
Mm.
Yani mwanaume unaweza kuwa mwanaume sawa, lakini da usipokuwa na hela pia ni dharau.
Ya dharau kubwa sana.
Yeah.
Ushindi bwana Ngoma Nagwa, sina kushukuru sana kwa time yako.
Salute sana.
Litambulishe goma letu hapa watu walisikilize mara nyingi vile ambavyo wanaweza kwenye Fresh Weekend Wasafi FM.
Yeah, bwana, goma letu ndo hili hapo linaitwa Ula Ula. Bwana, rudi tena. Niko na mwanangu producer wangu pale Pota ndo ameligonga hilo goma, lakini pia goma letu iko YouTube, lakini iko kwenye platform zote. Hata tulisema jana ndo ilibidi iwe kwenye platform, lakini pia tumeligairisha kutokana na project zangu. Unajua mimi na project nyingi sana sana. Kwa hiyo watu wangu ambao wanafanya hii kazi, Jumatatu ndo tunaenda kuirelease rasmi. Kwa hapa tumekuja kuiachia tu watu wa enjoy, watu wasikie mziki mzuri.
Mm.
Jumatatu tunaenda kufanya kazi kubwa sana kwa sababu kuna bonge la chupa.
Hatari humo.
Hiyo chupa mzee haijawahi kutokea.
Umetokea mbinguni hiyo.
Yani hiyo chupa nakwambia mchaga.
Noma baba. Eh.
Yani hiyo chupa haijawahi kutokea.
Eh. Hakuna msanii wa Singeli ashaye kufanya.
Hajawahi kufanya. Msanii nani kwanza, msanii gani wa Singeli utamweka na mimi? Jiheshimu bwana. Jiheshimu bwana. Mimi wasanii wa Singeli wananiogopa. Yani wanaimba Singeli lakini unajua wakikutana na Ngoma Nagwa hii kweli Ngoma Nagwa. So jukwani, hujakutana na mimi jukwani sana.
Mm.
Kweli.
Na naombea siku nipe festival moja tu nitakuja free na mafuta yangu.
Au sio?
Leo niambie tunagwa njoo.
Sawa, imeisha hiyo.
Au sio? Nakuja na timu kazi hapo utakuja kuniambia kweli wewe ula ula, wewe kweli ulikuwa unaitwa shetani.
Sawa. Au sio?
Yeah.
Nakubali bwana Ngoma Nagwa tulikuwa naye kwenye kijiwe cha burudani Fresh Weekend. Mimi naitwa Motown Sanya.
Chaga OG.
Yeah man, anaitwa DJ White Africa Nyoso. Bwana sisi tunashukuru sana kwa time yako. Tunaondoka ili hapa, ili hapa, ili hapa. Linaitwaje?
Achia.
Bwana rudi tena. Liachie baba, tulichape baba.
Narudi tena hilo hapo.
Pota kafanya hii track.
Kusema kweli sifichi, napenda mapenzi na pombe, nikichoka vuta shisha na mlusu posha nyonge, aina moja moja zangu kreti anisaka ni unyonge, zikishukaga kwa chini na msaka bebe tukazibonde, wetongeza mitungi tusilolongeza milungi, oya leo kivumbi nimegandoka nimewekwa gundi, nikifa nenda mbinguni nikiona selewi narudi, narudi tena. Nikifa nenda mbinguni nikiona selewi narudi, narudi tena.
Here we go. Fresh Weekend.